Kongo pia.
Anachota Kongo kuna video nani alinitumia amevaa amevaa boxer.
Ogina ni boy wako jo. Unaona? Siku hizi unamwonaje? Wacha sisi tulijuaga na yeye.
Nani cha Rice? Unajua Kenya mjui ni cha kitu mjui na cha Rice, labda mnaweza mlaumu.
Mm. Mm.
Cha Rice ako na watoto 11.
Yeah.
Ako na bibi yake wa kuzaa, ako na watoto watatu.
Mm. Mm.
Alafu alianza kuzaa akiwa form 2 na alizaa na madem tofauti wangapi? 11 minus 3.
8.
Now Shiti sent 300. I think sasa ili piss the lady off. Nimetumika na she's saying ametumika na watu wengi kwa industry. This is not the first person.
Mm-hmm. Pole kwake. So na huyu second baby mama yake, do you guys talk?
Ah, no, we don't talk. Apparently, there is this time the dude now sent me nudes, eh? Mimi sasa. So me, I forwarded to the baby mom.
Kwa nini sasa?
Mi sijui, I think niko kutafuta hiyo psychiatric condition inanipita pita. Eh, but I think ako na condition somehow.
Mhm.
He's not okay.
You think DJ Shiti is not okay mentally?
I think he's not okay mentally. He's not. Na kama he's okay, sexual desires zake ziko juu sana.
Wacheni niwaambie kitu moja, ni sad, ni sad, ni sad. Na kitu ingine ndaongeza ni hii video itakuwa refu kidogo, na si hiyo ni sad because nimeona hii ni sad, mnataka kuitumia kifedule. Mi nikisema kitu ni sad, kitu ni sad, inamaanisha nimewatch hiyo kitu nikasikia kulia. Saa ingine hadi mulia ni vile mimi najua kucontrol emotions zangu, siwezi kuja kulia kwa kamera ndo nipate views. Hiyo niliachia Oga Obinna. Oga Obinna unajua ni African Grinch, unaonaga hiyo smile yake ya ubongo akiongea naye tu, yani unajua akicheka, unajua huyu mtu anakupangia kitu. Oga Obinna unasikia kamera zinawashwaga analia, "Eh, eh." Mnaweza nakuja Oga, wajaacha kamera. Emotions zake hazikuangi stable, si mliona? Mbona mkomesha kamera na nilikuwa nalia all that time. Obosi pole nini? Si mnakumbuka hata kuna siku ingine Oga Obinna alivuta huyo mtu sijui huyo mtu sijui walikuwa wanajaribu kutoa chaja na Oga Obinna kamera imeashwa, lakini ni mtu emotions zake haziko stable, anaongelesha tu wakas. Unajua hiyo ni place ingine mimi hushanga na watu wanafanyaga hapo kwa Oga, place moja toxic sana. Mi siwezi work place toxic hivyo. Eh? Watu hufanya kwa Oga, ukikaa nao hivi chini utasikia tu wanagoja opportunity watoke hapo waomoke, because hiyo ni place toxic. Hii si point, lakini mnaelewa point pale inashikana, because nawaambia msikuwe mnatumia ni sad vibaya, because vitu zingine ni sad. Sawa, vitu zingine unaangalia tu hivi na unashangaa Mungu. Mi hadi saa ingine sijafika point ya DJ Shiti, naangalianga hizi vitu, naenda chini, naomba, yani Mungu fanya kitu, because ni sad, sielewi. Yani ushaiona vitu zingine, niliona hii video ya DJ Shiti nikajaribu kuelewa nikashindwa. Ni impossible, ni ngumu kuelewa, lakini ile wisdom Mungu alinipatia nikaelewa, because nakuanga naelewa na nakuanga najua. Ni sad, si joke. Na before nifike point, nataka kuambia Nick Big Fish, umejulikana sana Nairobi. Kuna wakati Mungu alikufungulia njia ukaenda hadi South Africa juu ya kustua watu town, unawapaka mavi na peanut butter. Umepigwa kwa hii content yako, umepitia vitu mingi Nick Big Fish. Nick Big Fish, wewe ni mtu hadi umeenda jela kwa makosa hukufanya na ukakaba huko. Sikuwa na expect naweza kuona na hii jeshi. Ni sad na niko disappointed sana. Sikuwa na expect kabisa. Hii jeshi ni jeshi ya Mercedes. Huyu jamaa mwa kunyonga ni mtu ana supportingi kunyonga.
Nimewambia hii video itakuwa refu kidogo. Unajua kunyonga, musema kunyonga ni ungesede because unacheza na Mercedes. So mtu yote ananyonga ni mngesede. We ni mngesede. We ni mngesede. Nick, we ni mngesede. Lakini sasa nafikiria wewe ni mngesede. Because how? Huu ni jamaa wa kunyonga. Huu mwingine ya Shiti ndo nakujia. Nilikuwa najuanga hii story lakini nimeona Shiti na huyu jamaa siku hizi mnaita msolombo lakini ni Mercedes. Msolombo. Shiti Shiti si hiyo story yake na huyo dem sijafika point, ama nisiende hiyo point kwanza. Wacha kwanza niseme, unajua inanishangaza sana Shiti, unaweza simama uongelelee mwanaume mwingine ule ako na watoto 11 na anawalisha. Shiti, wewe uko na watoto wangapi na unawalisha? Unaweza simama Shiti uongele mwanaume ako na watoto na hakuna hata baby mama wake mmoja ashakuja kucomplain. Wewe ni wangapi ubademu wale umekuwa nao wamekuja kucomplain kwa kamera hadi na manude zako? Ni sad. Mimi ninakumbuka story ya huyu dem akiongea juu ya Shiti hadi nilikuwa nasikia kulia. Shiti alishika huyu dem akampeleka karao because huyu dem alipost mtoi wao. Ni sad. Mimi niko na mtoto leo. Demi yangu apost mtoi wangu nimkasirikie, damu yangu. Hawa si ni wale wanaume wanakata watoto wao? Hawa ni wale wanaume ukisikia story ya huyu dem ati Shiti anamwambia ufanye hivi na hivi ndo ni cater for mtoto. My goodness. My goodness, ni sad. Yet Shiti uko na guts za kusimama kuongelelea mwanaume mwingine na familia yake na watoto wake, wala hajai kuja kuanikwa kwa kamera. Hey, yawa God, ni sad. Hmm? Sielewi pali Shiti unatoa hiyo nguvu. Udem akiongea story yake na Shiti unasikia kulia. Udem anafika mahali anasema hadi Shiti alishasema amemnawa mkono. Ndafika point ya saa hii na hii video ya kitambo, ndafika point, tuende polepole, tunaenda na step, nisiwapoteze. Ndo ifike mahali dem, unajua mademu akishapataga watoi na mtu na wachane, mademu wengi ustua huyo mtu na mtoi, au utaona mtoi wako kama utumi hii, hautafanya hii kama utumi. Lakini ikifika dem pali ni vice versa, dem hataki kitu yote kufanya na huo mwanaume, na utapata huo mwanaume pia ameshaachilia huo mtoto, hataki responsibility. Nafika point, we ni mwanaume wa ufala sana. Ikishafika hapo na dem hataki kitu yote kufanya na huo mwanaume, unanipata? Yani ile si ile, unajua kuna ile mdem hataki kitu yote kufanya na huo mwanaume ndo apanish huo mwanaume, na kuna ile dem hataki kitu yote kufanya na huo mwanaume because ni mwanaume useless wa ufedule ule, asaidii mtoto, ni mwanaume shida, mwanaume tu anakuletea shida. Na huo mwanaume pali amekaa anakaaga tu hivi ajali hata mtoto wake. Hiyo ndio hiyo scenario yetu. Ni mwanaume mzima, mwanaume amechapa sana siku hizi, by the way. Nafika hiyo point, anasimama anaongelea mwanaume mwingine, wamekosa story. Nikiwaambiaga huyu jamaa mwa kunyonga ni fala. Angalieni, mi hata nashangaanga ati kuna watu who respect tu fala. Nashangaa sana. Mi kuna watu sijai meet, lakini nikiangalia hivi naweza respect. Ni sad. Na kwa nini nasema Nick siku hizi unataka kuwa mgesede, unataka kuwa mtu wa msolombo? Because ukisikia story vile udem anasema, udem alikuwa na date Shiti na Shiti alikuwa analeta mdem mwingine kwa nyumba saa ile ametoka, na huyo dem mwingine Shiti alikuwa analeta kwa nyumba, nasikia alikuwa na Mercedes. Ah, mashallah. Alikuwa na Mercedes, ni trans go come. Sikia ukipata Shiti ameingia zile site haangaliaji hata ya malele. Haangaliangi black and white. Shiti anaendanga kwa trans.
Anataka ile kuna Mercedes. Sasa kama hiyo story ya Shiti ilisema hivyo, kama ni ukweli, na huyu anasupportingi kunyonga, Nick Big Fish, uko kwa hii crew, show me your friends and I'll tell you who you are. Ni sad. Vitu zingine nasemaga mnafikiri ni mchezo, but ni sad. Show me your friends na ndajua we ni nani. Ni sad. Hey, hawa Shiti, mwanaume mzima unaongelea mwanaume analisha watoto wake, wewe wako tukianza kutoa mabebi mama wako waongee, utaisha kabisa. Sasa hivi unajua Shiti ana hang. Tukianza kutoa mabebi mama wake waongee kama hiyo, ataisha. Hey, mimi sikuwa najua hiyo story ya matrans. Nilikuwa najua lakini sikuwa nataka ku accept. Sikuwa najua ati huyo dem alikuwa trans. Ai, ushasikia story hadi unasikianga mwili ai, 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 ai. Ah! Mimi nauliza tu, Shiti anapenda watu wako na msolombo Mercedes. Shiti anapenda variety because vile unasikia story ya huyo dem ni huyo dem alikuwa na Mercedes, alikuwa na Ikus na ako na shimo ya haga. So hiyo ni variety 3 in 1 kama Nescafe. Hiyo ndo mambo ya Shiti. Na namuona na mwakunyonga, mimi nanyamaza. Nilikuwa nasikia interview ya huyo dem na Edgar. We. Shiti hadi alipeleka ati, narudia, huyo dem kwa CID ati hata huyo karana anauliza, huyu ndo mwanaume umemzalia, aibu. Unatesa baby mama wako, mtu amekuzalia, mtu amekusaidia kupigana kesi zako za nje za infidelity. But kuna mtu mwingine pia kwa hii industry, huyo siwezi msema. Alipata dem poa sana na alikuanga cheater, serial cheater. Huyo dem alikuwa anamsaidia hadi ku fight mademu wengine wale wako na nudes zake ndo adelete, lakini huyo msee hakuacha kucheat na huyo dem aliacha huyo msee. Yaani ushaona kuna tu wale watu unaona wako kwa relationship na unajua hii relationship ni poa because dem ni mpoa ama mwanaume ni mpoa, but huyo mwanaume muambia, kuna watu muongea nao wanamjua na muambia huyu msee alimess nini ndoa yake because ya kucheat. Una get? Ni sad. Unajua niliambiangaje DJ Shiti, usiende kwa Kalikabodi. Kalikabodi ni mwizi wa nyota. Kalikabodi ni scammer. Huyo msee hapatangi do yake vipositive na vizuri. Negative energy ile inazunguka huyo msee ni mingi. Nikaambia DJ Shiti, vile hii nini yako ya pasta imetokea, run nayo, fanya vipindi zako, weka vitu kwa channel yako. Hakusikia, akaitiwa 5,000 huko kwa Kalikabodi, akaenda akachukua na hiyo karakta ikakufa. Kalikabodi ni mtu haezi kuja na kitu yote creative, atagoja mtu mwingine afanye kitu ndo afanye, na ndo maana unaonaga wimbo zake zote anaimanga vitu zina trend na ana freestyle, hata tu freestyle ya vile alilala na Priton. Yani si msanii creative, hakuna ngoma yake humaliza 3 months. Na ni fact, mimi siongei na ubani, ukweli. Hakuna ngoma ya Kalikabodi humaliza 3 months. Hakwangi mtu creative. Mimi nishaikaa naye, mimi nawaambia huo msee reason kama mtu wa class 3. So nikaambia Shiti, kama unaenda kwa Kalikabodi, sawa, niko na risiti. Kama unaenda kwa Kalikabodi, kama akuoneshi kuscam, utoke block because Shiti unahangaika na unateseka vibaya sana. Kama akuoneshi kuscam na kupatii 1 million, usiende kupatiwa 10,000 ama 5,000 uwe karakta yako. Sasa ushaiona mtu wa Jingjong na Chingiri anaadvaisiwa na ni mtu anapenda wanawake. Haezi advaisiwa, anafikiria tu 5,000 anunue tu vitu miadarati mbili tatu, aite mwanamke, inaisha. Karakta ya pasta sasa iko hapa. Niambieni tu na hadi nikatajia Shiti, ni watu wote walikuwa na Kalikabodi na mambo yao ilisha vibaya. Nyinyi mnajua Kantai, Kalikabodi mwenyewe anasemaga Wazazi wa kina Kantai, familia kina Kantai ilikataza Kalikabodi kwenda mazishi. Kwa nini? Hebu niambie, saa hii ni kama watu wa kina Mbosso, kitu imefanyikia Mbosso, haiwezi fanyika. Nasema tu example. Alafu watu wa kina Mbosso wanakataza Diamond. Hata tusitumie Mbosso because Diamond amesaidia Mbosso, yani Mbosso akahit. Kalikabodi hakusaidia Kantai. Sawa? Mna get hiyo point? I make sense. I make sense kabisa. Hata Diddy, Puff Daddy alilipia mazishi ya Biggie. Unanipata? Biggie ndo alilipia mazishi yake lakini alienda. Una get? Ati kama huyu mzee ndo alikuanga na huyu, alafu hiyo family inakataza wewe usiende mazishi. Wewe bado unajipeleka huko atupatiwe 5,000. Uuze karakta yako, nyota yako. Ile ingekupatia millions. Hii video itakuwa refu kidogo. Shiti akaenda, ako wapi? Sagini, may you rest in peace. Talented artist, ako wapi? Ule Mkisii ajui kutengeneza track, alikaa naye siku mbili wakaachana because aliona ni mtu wa ufala. Mwizi wa nyota. Watu wote hufanya kolabo na Kalikabodi, endeni muangalie record, mziki zao huisha. Na kama si mimi kuanza kusema hiyo mambo ya Kalikabodi, Kalikabodi, Kalikabodi bado angekuwa naiba nyota mingi za upcoming. Mimi ndo nilisimamisha hiyo kitu kuanzia last year but one. Na bado mnasemaga mimi ni mtiaji. Kuna msanii alikataa kupatia Kalikabodi kolabo. Na ni juu yangu. Na sasa hii msanii bado ana trend. Lakini mimi nikisemaga hizo vitu mimi ni mtiaji. Yet tuambianeni tu ukweli. Mbele ya Mungu niambieni nini nishaiongea ya uongo ama ya wivu. Mimi huambia mimi sina shida. Niko kwa bed sita, Mlolongo, nakula, nalala vizuri, nashiba, nashukuru Mungu mnanisupport, lakini sijaiweka pay bill. Lakini ile siku ndakuwa na shida ndawaambia. But Mungu ananipenda. Sitaifika hapo. Kwa sasa niko sawa. Sasa niseme hizo vitu ya wivu ya nini? Niambieni nani mshaimuona na Kalikabodi na mambo yake ikaenda sawa? Kaambia Shiti. Lakini mnajua Shiti ni fala. Shiti alikuja Nairobi na basi za Kakamega. Akashukishwa sijui wapi, akatembea hadi Koinange Street. Si anapigaga hiyo story vile alikuwa analala na Mapoko hapo. Mapoko ndo alimsaidia. Sasa hata mimi nafikiria Udem akisema sexual desire zake ziko juu, I think alichukua hiyo spirit ya Mapoko vile alilala hapo Koinange Street. Hiyo ni kitu Shiti husema, si anasema Mapoko alimsaidia. Lakini of course kama mwanaume mjanja, Shiti si mjanja, lakini kama mwanaume hawezi sema kila kitu. Hawezi sema zile alipewa za free. Because hiyo ni spirit gani uko nayo? Uko na mdem amekuzalia kwa hiyo nyumba, bado unaleta mdem mwingine tena kwa hiyo nyumba, unamswaga kwa hiyo nyumba, same same bed. Ah, ah. Vitu haziwakingi hivyo, vitu haziwakingi hivyo. Tukiongea tu kweli, vitu haziwakingi hivyo. Sasa mi najiuliza, Shiti, Shiti, maisha yako inaenda wapi? Entertainment umeisha after kuwa hiyo character. Hiyo ndo kitu Mungu alikupatia chance, na hadi ukaandika message ingine refu thanking Butita na BN, alafu ukaenda ukaua hiyo character. Shiti shida yake pia ni hiyo mambo ya sekete. Sexual sin ni kitu ingine mbaya sana. Kama una struggle nayo, omba Mungu sana akusaidie. Sexual sin ni mbaya sana, na unajua mtu steady steady akishikisha. Hiyo ndo maana niwaulize tu swali moja. Abel Mutua si mnoma kuact kushinda Shiti, sawa? Abel Mutua si mfani kushinda Shiti. Njugush si mnoma kuact kushinda Shiti. Njugush si mfani kuact kushinda Shiti. Hata kama siku hizi Njugush anatembeza Mercedes, lakini haitembezi hii design ya Shiti. Jiulizeni kitu moja, mbona hao watu wako mbele kushinda Shiti? Njugush tunajua amejenga.
Butita mwenyewe si mfunny kushinda Shiti, si mnoma kuandika script kushinda Shiti. Hiyo nawaambia for free, mi najua Shiti ni mnoma, lakini nini inazuia mibaraka za Shiti? Mi huwaambia hii kuswagana swagana, unataka kuingiza Mercedes kwa kila dem ni swara. Kwa vitu zote mimi naweza sema na confidence ni hiyo. Naweza struggle na vitu mingi, lakini najuanga shimo ile naingiza Mercedes ni moja. Unataka kuswaga kila mdem, unabeba swara mingi. Story ya Shiti ni refu, hata nikisema hii video ni refu, sitaki kuiongea yote leo because naijua na niko na mareceipt. But hiyo ni kitu moja. Shiti ako na vitu tatu zile zinamfanya anaenda chini na hezi endelea. Hiyo ni moja. Madem, madem, huyu jamaa ni mnoma kuact, kufanya vitu mob, ni mfunny. Ukiangalia hivi Shiti tu unaweza cheka. Ni mfunny, yani ukimwangalia ushaona ni kama Njugush, kama ushaiona Njugush. Njugush ako na kichwa ingine ndogo abnormal, anakaa kama lollipop. Yani the moment umeangalia hivi Njugush unacheka. Ni kama Steve Simple Boy, ukimwangalia hivi utazubaa. Yani anakaa tu funny, ni watu wale walitengenezwa kipekee. Au unajua Shiti anakaanga hivi, weke anakaanga hivi. Yani ni kama joo yake tano kama hivi. So ni mfunny, lakini sexual sin ni mbaya mbaya sana, inakuzuia because haujui mwanamke ametoka wapi, haujui mwanamke ametoka kukaa na nani, ametoka kulala na nani. Alafu imagine ni mtu una swaga. Unajua mimi nasemaga, wacha nikwambie, ningekuwa na swaga madem, sawa, naswaga madem na simwagi ai, mimi ningekuwa maliability mwingine hatari. Ati umwagi na hakuna ukedi na hakuna maswara, hizo vitu tatu. Ningekuwa na swaga dem na simwagi, ningekuwa na swaga madem na siwezi pata ukedi, ningekuwa na swaga madem na siwezi pata swara, ningekuwa na swagana. But unaona hizi natumia hizi vitu because hivyo ndo world iko, so lazima nikuwe na discipline because najua naweza pata swara, naweza pata ukedi, na nikishamwaga 3 minutes hata unaingiza, mimi nakwambia hata saa ingine unaweza swaga mde mwingine ako na joto 30 seconds ushamwaga hiyo, unasikia tu kudoza, hata utaki kuongea na huyo dem. Ni ukweli, wanaume mnajua kitu nasema, tusijifanye hizo ati 7 minutes 8 minutes, kwani ni kifo? Ndo zile za umaskini unataka kuswaga. Nilikuwa naona meme zingine ati kama unaswaga dem alafu ukumbuke si dem yako unamka raundi ingine. Hizo ni vitu za ufala. Hii kitu mi huambia ikus ni ikus, ikus ni ikus, hakuna ikus ya gold. Hata ya Beyonce mi nawaambia saa hii, saa hii ukiingiza hapo kwa Beyonce umswage, ndo hivyo. Ni wanaume wangapi mnaonaga wana date mademu warembo, wale wanaume wengine wanawatamani, lakini wewe mwanaume akwambia huyu demu wa ufala. Hiyo inafaa kukufundisha kitu, na hiyo ni kitu moja Shiti hajailearn, hana sexual discipline, na ndio maana Shiti haendelei. Shiti ana struggle hadi kesho. Discipline huyu jamaa hana kabisa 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 kabisa, na ni hard, ni hard sana kuendelea kwa hii life bali tuko sahii na una discipline. Shiti utabaki umezeeka, umechapa, tumekukumbuka tu kifedule. Alafu sasa mimi nikaona hawa watu Shiti unashikana nao, life yako inaenda wapi? Ni sad. Mi nakujua na unajua mi najua kitu nasema. Angalieni, huu ni mwanaume mzima anaongelea wanaume wengine, na wewe niliwaambia usirushe mawe na unaishi kwa nyumba ya glasi. Shiti, Shiti, saa hii ni saa ya kuacha vitu mingi sana zile hata sitaki kusema zile unafanya. Shiti, saa hii ni saa ya kuchukua notebook na kunisikia because vitu zote Shiti nimekukataza na nimekuwa nikikwambia zimekuja zikapass. Hebrews 13:4, marriage should be honored by all and the marriage bed kept pure, for God will judge the adulterer and all the sexually immoral. Shiti, Mwakunyonga ni mtu wa believe in God. Unafanya nini na mtu kama huyo? Mi mtu hata amenisua kwa hii jeshi, Shiti nilikuwa najua ni mtu wa ufedule, ni Nick Big Fish.
Na ni Mungu alimprotect ile siku alipigwa tao. Mkiangalia Nick Beatrice sura yake ikwangi vizuri, anakuanga amefurafura. Mungu ndo alimprotect. Sahii ameenda kushikana na atheist. Ni sad. Ni sad. Galatians 5:19 to 21 nasema the acts of the flesh are sexual immorality, impurity. Hata Shiti, mbona nakusomea Bible sana? Na we ni mtu wa usikiagi. Na shida ingine, wacheni waambie, Shiti ako nayo. Shiti ajui loyalty ni nini. Hiyo ni kitu moja Shiti ajui. Shiti ajui loyalty ni nini. Shiti ajui kuwa loyal kwa mabeste zake na kwa madem zake. Hii mambo ya kuwa loyal, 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 Shiti ajui hiyo ni nini. Na hiyo ndo vitu muambie, hizo ndo vitu zina run world. Kila mtu, hata mimi sahii siwezi taka kuwa na best hayuko loyal kwangu, na mimi niko sure hakuna best anaweza taka nikuwe na yeye na mimi siko loyal kwake. Same na relationship. Shiti ajui hizo, na Shiti ajui kuwa loyal kwa marafiki zake, kwa human beings na hata kwa kazi yake. Nawaambianga, nawapatia story ya Shiti na Real House Helps of Kawangware. Huyu jamaa mimi nakwambia, namwangalianga hivi namuonea huruma. Huruma. Na wacheni niwaambie, mimi si ati mimi naongea hivi juu ya Shiti. Huu ni God ananitumia because God amenionyesha Shiti anatembea na mtu amtambui. It's not my doing. Hii ni doing ya God. Najua because huyu Mwakunyonga si anasemanga I believe in God, pathetic human being. Mwakunyonga nawambia alichujwa job, alichujwa. Mimi hata juzi niliona Prophet Awuor aitwa Awuor. Awuor nasikia kwa Kijaka ni mtu mchoyo, but hiyo si point. Lakini hizo vitu huyu jamaa anafanya ni za siwezi ziamini, lakini siwezi ongelea hivyo msee anatumia God ku make do hizo, unaachaga God ana deal naye. Unaona kama ule Mackenzie, kuna vitu zingine ukiona watu wa Mungu wanafanya unaacha God ana deal nao. Unanipata? Kuna vitu zingine za watu wa Mungu uingiliangi, unajua ni wrong, lakini sitakangi kutoa comment because mimi najua God ni nani. Tukiangalia story ya Titanic, watu wengi wale wamemock God na vitu hazikuwaendea vizuri. Mimi naweza cheza na kila kitu, ikifika hapo kwa Mungu na pause hapo hapo, hakunaga mchezo bro. Hakuna venye tu tulitokea kwa hii life, ni impossible. Mtu anakuambia hivyo anakudanganya, anakubeba ufala. So Shiti, this is not my doing. Huu ni God ananitumia kupass message kwako, na God amekuona. God amekuona Shiti, nakwambia God amekuona because hausikii juu ya na Mercedes. Sasa hii hata mi hata naogopa mi yani, mnacheza na ma Mercedes yenu mama Msolombo mkiwa hivyo watatu, because mmoja anachezanga nayo anasemaga ni sawa. Najua kunyonga, nawaambia ni ungesede unacheza. Hebu niambie, ati unashika hivi Mercedes yako hadi una steady. Ah, mashallah, wapi wapi, nyinyi mshaisikia wapi? Hey, kuna vitu zingine ni negative. Tuambiane tu ukweli. Hata kama una struggles nazo, omba Mungu sana akutoe hapo. Hiyo ni kitu mbaya. I think hata ni best hata ustruggle na tei kidogo kuliko kunyonga. Ni best hata ustruggle na tire kuliko kunyonga. Ni best ustruggle na jaba kuliko kunyonga. Kunyonga ni negative, yani spiritual sin. Hiyo ndo huyu jamaa huambia tu ni sawa kufanya. Mtu mzima ati ako na nywele za white. Lakini unasikia wewe mtu anakuambia ni sawa kufanya, I believe in God. Sasa wewe unaniambia nini? Tuambia nini tu ukweli. Sometimes tusikuwe watu wa kifedule. Tujaribu tu tuonge ukweli, ndo tusaidiane. Tuko kwa hii life, unisaidie nikusaidie. Mbona tunacheza na Mercedes? Ah, ah.